Thank you very much on behalf of Yara. I'd like to call upon Honorable Abdallah Ulega, Minister of Livestock and Fisheries here in the United Republic of Tanzania, for his call to action.
Asante sana. Ningependa kumwita Mheshimiwa Abdallah Ulega, Waziri wa Mifugo na Uvuvi.
Sir. Makofi, makofi.
Clap for him, please.
Good afternoon, everyone.
Habari za mchana kila mtu.
Your Excellency, Dr.
Waheshimiwa,
Doto Biteko, Deputy Prime Minister of the United Republic of Tanzania,
Mheshimiwa Doto Biteko, Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Tanzania,
former heads of states who are present here,
wa viongozi mbalimbali wa zamani wa serikali waliokuwepo hapa, waheshimiwa mawaziri,
honorable ministers, ambassadors, development partners, heads of government and non-government organizations, private sectors,
mabalozi, taasisi mbalimbali za kiserikali na zisizo za kiserikali, sekta binafsi, waandishi wa habari, wageni waalikwa, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano.
members of the press, distinguished guests, ladies and gentlemen. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, asante sana. It is my pleasure and honor to have been given this opportunity to deliver the keynote on this important session known as Call to Action.
Ni raha sana kwangu na heshima kubwa kupewa hii nafasi ya kutoa hotuba ya mwisho juu ya kipindi hichi.
First and foremost, allow me to extend my sincere appreciation to Her Excellency President Dr.
Kwanza kabisa naomba mniruhusu nitoe shukrani kubwa sana kwa rais wetu Mheshimiwa Dr.
Samia Suluhu Hassan. Under the leadership,
Samia Suluhu Hassan. Chini ya uongozi wake Tanzania imeweza kuratibu na kufanya hili kongamano zuri ambalo limeleta watu zaidi ya watu wajumbe 5,000 ikiwemo viongozi wa nchi, viongozi vijana na wavumbuzi kote duniani.
Tanzania has managed to host this fruitful event, which brought together over 5,000 delegates, including heads of states, leaders, youth, and innovators across the globe in discussing on policy breakthroughs.
Wameweza kujadili kuhusiana na masuala ya sera, lakini pia
Also, I would like to extend my heartful thanks to other heads of states, leaders and delegates
ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa viongozi wengine wa nchi, serikali, viongozi na wajumbe ambao wametoka kutoka sehemu nchi mbalimbali kwa ajili ya kuhudhuria hili kongamano, lakini timu nzima ya maandalizi na AGRA, namna ambavyo wamejitoa katika kuhakikisha kwamba kongamano hili, tukio hili linafanikiwa.
who came from different countries to attend this important event. Furthermore, the entire organizing committees and AGRA for tireless and dedicated involvement in making this event successful. As the name of the session suggests, Call to Action, we are supposed to reflect the discussions we had over these few days that we have been given.
Kama ambavyo kipindi hichi kinasema, hatua za kuchukua, tunatakiwa kutafakari majadiliano ambayo tunayo ya hizi siku chache ambazo tumepewa.
We have been here and convert them to actionable strategies that will assist us to move the agenda of transformation of food systems in Africa and across the globe.
Tumekuwepo hapa na inabidi tuvibadilishe na kuwa ni vitu ambavyo vinafanyika, vinatendeka, ambavyo vitatusaidia na kuisukuma hii ajenda ya mabadiliko ya mifumo ya chakula Afrika, lakini pia na zaidi ya Afrika.
As we are aware, the theme of AGRF this year is Recover, Regenerate, Act, Africa's solution to food systems transformation.
Kama ambavyo wote tunajua, hii mada ya AGRF ni kwa mwaka huu ni kurejesha, kuongoa na kutenda. Suluhu za Afrika katika mifumo ya chakula.
The word recover means Africa and the rest of the world
Neno kurejesha inamaanisha kwamba Afrika inarejea kutokana na COVID-19, vita ya Ukraine na mabadiliko ya tabia nchi.
and Ukraine crisis. The word regenerate reflects the sustainable and inclusive regeneration through adaptive practices, technologies, sustainable natural and resources management, including biodiversity.
Neno lile kuongoa linaakisi uzalishaji upya kupitia hatua pamoja na teknolojia na rasilimali endelevu ikiwemo
The word act means actionable strategies with the right financing mechanisms, implement and concrete actions to transform food system in Africa.
uanuai, ikolojia ya uanuai. Neno kutenda ni kuwa na ni kutekeleza na kukamilisha matendo au hatua ambazo yatafanya mabadiliko katika mifumo ya chakula.
As we reflect the discussions we had over the past 3 days, come out vividly that for agriculture and food systems to be positively transformed, Youth and women should be at the center.
Tukiwa tunatafakari haya majadiliano ambayo tumekuwa nayo katika siku hizi tatu, ni wazi kwamba ili kilimo na mifumo ya chakula kuwa ibadilike kwa namna ambayo ni chanya. Vijana na wanawake ni lazima wawe kitovu katika hili, na kwa kufanya hivyo tutatengeneza ajira mpya, fursa mpya za ajira kwa ajili ya vijana wetu, hivyo basi na kujenga kesho ambayo ni nzuri zaidi kwa kutumia rasilimali za kifedha zilizopo, uvumbuzi wa kiteknolojia,
In doing so, we will create more jobs and employment opportunities for our young generations, thus building a better tomorrow. By leveraging financial resources, technological innovations, tailor-made trainings, and support can foster a new generation of agripreneurs.
mafunzo husika inaweza ikasaidia ikaisaidia kizazi kipya cha wajasiriamali wa kilimo.
Additionally, breaking down gender barriers will lead to a more inclusive and equitable food systems.
Kingine, kuondoa vikwazo vyovyote vya kijinsia ambavyo vinapelekea
As we know, climate change poses a significant challenge to food systems worldwide.
ambavyo tunaona tabia nchi yanaleta hatari kubwa kwa mifumo ya chakula.
It is essential to integrate climate-smart practices into agricultural sectors.
Kujumuisha kuwa na hatua tendo ambayo yanajali, inabidi tufikirie na kutumia mikakati ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ili kuongeza ustahimilivu na kupunguza hewa ya ukaa
We should consider leveraging climate adaptation strategies to enhance resilience, reduce greenhouse gas emissions, and promote sustainability.
na kuimarisha uendelevu.
For Africa to be able to feed itself and the world, we must promote investment in value additions of our agricultural produces in order to prevent post-harvest losses, manage food loss and waste, and promote food security in the region.
Kwa Afrika, ili Afrika iweze kujilisha yenyewe na kuilisha dunia, ni lazima tuhamasishe uwekezaji katika uongezaji wa thamani wa bidhaa zetu za kilimo ili tuweze kupunguza uharibifu wa mazao baada ya mavuno na uharibifu na taka ili tupate usalama wa chakula katika eneo letu Afrika.
I would like to echo what has been said by Her Excellency President Dr.
Ningependa kurejelea upya kile kilichosemwa na rais wetu Dr.
Samia Suluhu Hassan during the official launching of Africa's Food System Forum held on March 2023 in Dar es Salaam, that our food system challenge will only get worse unless we work together to drive meaningful change.
Samia Suluhu Hassan katika uzinduzi rasmi wa jukwaa la mifumo ya chakula ya Afrika lililofanyika Machi mwaka huu hapa hapa Dar es Salaam, kwamba changamoto za mifumo ya chakula itazidi kuwa mbaya zaidi kama endapo hatutofanya kazi pamoja ili kuleta mabadiliko ya maana.
The difference between the Africa we seek to see and the Africa we shall become by 2060 is only dependent on the decisions
Afrika ambayo tunatamani kuiona na Afrika ambayo tutakuwa ifikapo 2060 inategemea maamuzi
as we leaders make the supporting infrastructure, investment, and policies in transforming food systems.
ambayo kama sisi viongozi pamoja miundombinu, uwekezaji na sera katika kubadili mifumo ya chakula.
It is now time to walk our talk.
Sasa ni muda wa kufanya kutenda kile tunachokisema.
We should commit ourselves to implement what we have agreed to catalyze desired change Africa food systems transformation.
Inabidi tuweke dhamira, tuweke nia ya kutekeleza yale ambayo tumekubaliana ili kuleta mabadiliko tunayotaka katika mabadiliko ya chakula ya mifumo ya chakula.
It is important that we deepen our efforts to scale up our homegrown solutions and partnerships.
Ni muhimu sana tuongeze jitihada za kuongeza tatuzi zinazotoka ndani na ubia wa ndani
Let us all join our hands to make this happen.
pamoja pamoja ili kufanikisha hili.
Asanteni sana.
Asanteni.
Thank you, Honorable Minister. Now, as Amath Patesene was saying earlier on, it's been a great week, an exciting week, a fruitful week, a fantastic week. But none of it would have been possible without each and every one of you here. I want you to take attention and look at the screen in front of you and take a look at the week in perspective.
Angalia jinsi wiki ilivyokwenda kwenye skrini.
Today's gathering reflects the The very committed leadership to driving food systems transformation in the continent.
Leo kabisa ile mabadiliko ya
Kupunguza umaskini kwa wakulima wadogo, kuboresha lishe, kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi kwa maana ya climate change adaptation na kuwezesha wanawake katika ujasiriamali.
We lose between 30 and 35, maybe sometimes even 40% of what we produce because of poor storage, lack of transport, lack of infrastructure.
kupoteza angalau mara